Nje na pia kabuild maisha yangu tukakuwa pamoja. So mama inafaa aelewe tu.
So uliambia mam, ulimwambia una wazazi kwa nini? Unajua sasa hapo madhe.
But mom sasa, mom sahii inafaa aelewe, but I have a new couple, ah? New couple. So mom
Na kuelewa aje kama unaniua penye nimehangaika na nyinyi, baba yenu alituacha, nikawalea, nikafanya vibarua, nikawalea. Sasa sai unaniua nikiwa uhai.
kumbe vile tuko pale kwa hao, amesha change mind tayari, anarudi wapi? Anarudi London.
Anarudi London.
Anarudi London. Amesha order tayari flight ya kurudi London.
Hayuko?
As we are talking now, is not in this house. I'm alone.
Hello, hello guys, Jeff TV hapa. So guys, nimepigiwa simu hapa na Erick. Akaniambia anataka tuongee kidogo hata kabla nimpigie actually. In fact ilikuwa ni kucall na ni vizuri umenipigia. And guys, kindly kama huja subscribe, subscribe, watch and share, okay? So wacha tusikie Erick ako na nini ya kutuambia, tusikie yeye anasema aje. Ni aje bro?
Niko poa? Yeah.
Uko fiti?
Niko fiti sana.
Since ile day manze, hey bana, hata ni bahati umenipigia simu.
Imagine niliamua tu nikutafute na kumbe pia sikujua pia unanitafuta.
Okay, umepata namba yangu wapi?
Nimepata kutoka kwa ule mama.
Oh, mama alikutumia.
Mama amenitumia, but sikuongea naye exactly vitu nyingi, nilikuwa na request number.
Okay. Okay.
Yeah.
I think tuliongea na wao, so ilikuwa nikutafute. So kabla nikutafute na wewe umenipigia.
Ni hivyo kabisa. Yeah.
So umekuwaje since hapo? Tuliniacha bro hata kabla hata haukuniambia anything, haukuniambia hata wewe bana niache wacha situishie nini.
Unaelewa that day hiyo situation vile ilikuwa pale airport. Mimi nilifikiri tunakuja in a very happy moment, happy way. So unaelewa vile kulikuwa na challenge pale. Kulikuwa na mvurugo hapa na pale, na that's why ukaona ika end up that way. Tukatoka pale tukakuja kwa nyumba yetu ambao tulikuwa tuko nayo. Tuanze nayo maisha. Alafu baada ya hapo tuone vitu zingine zijipange.
Okay.
So that was it. Yeah.
Okay, na imekuwaje? Mbona umenipigia simu?
Imebidi nikutafute maana pia wewe unaweza elewa the situation.
Okay.
Maana ulikuwa pale airport, pia unaweza elewa the situation the way it was. Eh? So mimi naweza sema the past current situation before niende London, nimepitia maisha ingine ngumu sana. Nimepitia maisha ngumu ambayo yenye Kendi ameniletea mpaka hii current situation. Maisha imekuwa very hard, kung'ang'ana pale nyumbani nikiwa na yeye. It was so difficult sana. Imagine kuishi kwa ghetto, unaona? Nyumba ya mabati unalipa 800 na unaelewa vile hiyo pesa kama umepata 800 sasa unang'ang'ana vitu zingine haziendi.
Nyumba ulikuwa unalipa 800 monthly.
Nilikuwa nalipa 800 Monthly. Na kibarua ni hiyo yenye unang'ang'ana kwa siku upateko hata at least ya chakula. Mwisho wa mwezi pia ung'ang'ane na landlord. Na hiyo ni lazima. So life has been so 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 difficult.
Sorry, sorry.
Yeah.
Okay.
Sasa nimeng'ang'ana pale home. Hii situation naona niko nao yenye nimeamua nikutafute nayo hii bad situation yenye Kendi aliileta. Nimeng'ang'ana pale nikiwa pale home. You can imagine kwenda kutafuta hustle. Ni hiyo hiyo shida ndio hiyo hiyo ukiwa na yeye. Baada ya hapo nikapata at least opportunity mahali kwenda kwa kampuni somewhere. So ile ukitoka kwenda mahali, lazima ukuwe na kismat yako, na kama pia una kismat siku nayo inajipa hivyo hivyo.
Okay.
So nikaenda nikapata job kama tu mtu wa kufanya yani kibarua pale kwa kampuni.
Okay.
Na HR alikuwa, HR that time alikuwa my wife.
Huyu sasa the current one.
Mwenye ameenda alikuwa HR.
Oh, alikuwa HR hapo. So hapo ndio mlipatana?
Hapo ndio tulipatana.
Okay.
Na baada ya hapo, baada ya some months, Nikakuwa promoted. Job yangu ilikuwa smart.
Ulikuwa unapiga job poa.
Sasa mambo ikaanza kuenda. Nikaona that opportunity niitumie, juu already ameona kuna bidii ndani yangu.
Okay.
From that time ndio najiandaa ati sasa ati nianze kuona that vitu zinakuja kwa maisha poa. At that time ndiye akatoka abruptly. Sikujua alienda wapi.
Huyo dem alitoka?
Alitoka as HR.
Okay.
So vitu tena zikaanza kukuja, kuna vile nikiwa pale kwa kampuni vitu at least nilikuwa naona akiwa pale vitu zina move, but alipotoka sasa mambo tena ikaanza kuwa, situation ikaanza kuwa worse.
Kwa kampuni.
Ikaanza kuwa worse kwa kampuni. Situation ya kuishi tena, naona tena kuanza kung'ang'ana. Apart from hapo tena nikaona tena life like sasa mambo haiendi. But siku moja nikasema wacha nimtafute.
Mtafute huyu dem sasa.
Ya, nimtafute kwa sababu alikuwa pale HR, acha nimtafute nijue what happened na alienda wapi. Na exactly immediately akaresponda, nilimDM na akarespond.
Okay.
Akaniambia alitravel, alipata kazi majuu, yani London.
Okay.
So akaniambia if akanitengenezea haraka haraka passport.
Uli request wote akutafutie job huko ama?
Ya, nilipomweleza the current situation akaniambia hata in fact I want you to come, nimekutafutia kazi London. Na sikungoja haraka akaniorganize my passport immediately, nika fly kwenda wapi? London. And that was na hivyo ndio maisha iliomoka pia hapo.
Ili change. Okay.
Na hiyo past situation yenye nimekuwa nikipitia yenye ilikuwa awali, hii yote ni Kendi kwa sababu sikuwa namtaka.
Mbona huko unataka Kendi?
Yule mtoi si wangu. The kid is not mine. Yeah. Mtoto si wangu.
Are you sure, bro?
Yeah. That is not my son. That is not my blooded son. Exactly.
Unajuaje?
Najua kwa sababu ukimwangalia hata ha reflect even any single ya body yangu, even sura nini, but mi najua Kendi. Mi nikitoka pia alikuwa anaenda vichochoroni, anaenda vichochoroni, hiyo vichocho yake hiyo ya kwenda huko na huko. Mtu aeleweki.
Uliwahi shuku maybe anafanya something fishy?
But sikuwa na concentrate sana, but nilikuwa na shuku.
Ulikuwa na shuku ama ulikuwa sure?
Nilikuwa sure juu sasa mtu kama huyo, mtu kulalamika wakati mmekosa na analalamika, wakati nisa hata kusema sema ati we na hiyo life yako nitakuja kuacha natafuta mtu mzuri. So nilikuwa najua automatically akona mtu mzuri.
So wewe being wewe sasa kumreject pale airport na hata ukiwa huko majua huko unamuongelesha, is that the reason?
Yeah, that was the reason. Mimi kwenda na udem nikaona kwa sababu nikaona life yenye tumeanza nayo huko London ni life yenye iko smarter. So ni lazima tukue engaged, eh? Tukue married. Yeah, so nikaona life ya Kendi haiwezi nisaidia, so niachane nayo. This is the right person to be in the rest of my life. Yeah, na hivyo ndio life yetu ikaanza. So uhusiano hujaanzia hapa Kenya, ulianzia kule London.
Ulianzia kule London.
Wakati aliniorganizia job na nikaona this is the right woman I want to be.
So wakati alikuorganizia job, ulienda ukaingia kazi ama ulienda ukaishi naye kwanza kukutafutia kazi? Mulikaa tu kwa nyumba moja ama what happened?
Nilienda tu immediately kama ameniorganizia job pia kwa kampuni kule. So alikuwa pia mkubwa. Yeah, so pia mi akaniorganizia pale, nikakuwa kwa ofisi pale kwa department tofauti.
Mlikuwa mnaishi naye kwa nyumba moja?
Yeah, definitely.
So mulianza kupendana mkiwa pamoja?
Unaelewa ukiishi na mtu lazima pia uanze kujenga uhusiano na uhusiano ukaanza kujengeana. Na hivyo ndio nilipata we end up marrying each other. Yeah. So that was it. After hapo tumeunda pesa yetu tukiwa ng'ambo, tumeplan vitu zetu tukiwa ng'ambo, how will it be? Tumekuja tumeshuka hapa vile unaelewa the situation that was hapa airport. Nikadhani sasa kwa sababu the situation was it, sikutaka kuambia mom that kuambia my wife that I have a parent. It was like a surprise.
So you wanted to surprise your wife, right?
Yeah, my wife And even my mom.
Even your mom.
And ndio life at least ijipe. Ajue that kitu yenye nilikuwa nilitoka nilipotoka kwa sababu ya life the way it was, nikuje ni surprise maisha ijipe. Yeah, but yeye aliona ni kama na nimefanya kitu mbaya that nimesema yeye ni kama I don't have a parent. Yeah, so mimi ya life imekuwa nilipotoka pale airport tumekuja kwa nyumba yetu vizuri. Tulipofika kumbe my wife naye pia alikuwa short tempered, hata tayari amesha change mind.
Immediately mulifika huku.
Tulipofika kwa nyumba amechange mind.
Hamkusolve issues.
She don't want to talk with me. Na mi nikaona ni maybe ni kitu ya time, atapata time then ata change. Kumbe vile tuko pale kwa hao amesha change mind tayari, anarudi wapi? Anarudi London.
Anarudi London.
Anarudi London. Amesha order tayari flight ya kurudi London.
Hayuko?
As we are talking now, is not in this house. I'm alone. Do you know the meaning of stress? So I have a lot of stress in this house because I don't know after here where am I going.
Alichukua emergency flight.
Alichukua emergency flight na akatoka. Mi nikajua maybe ni for some time ameboeka tu ameenda mahali, but kumbe alibook another flight na akaenda.
Juu alikuwa amejam.
Alikuwa amejam. Juu sasa anaona like I'm wasting, anamwastia time. Juu hiyo embarrassment hakutaka. So after hapo, the next day akanitumia message that that house, Hii nyumba vile tunaongea hivi sasa, leo jioni inafaa nikuwe na pack natoka, kwa sababu ananiambia there is somebody coming, I don't know is who, I don't know is his husband or I don't know his family, her family, I don't know.
Hii nyumba.
Ama mwenye anakuja ni his ama ni her, I don't know. Ni mwanamke mwanaume, I don't know. But as from now speaking, jioni hii inafaa nitoke hapa. I don't know where to go because hadi home sasa siwezi rudi ghetto. Kwa sababu Kendi, I don't love her.
Oh, mpendi.
Simpendi. The life sasa naona sahi it is so miserable. It's so miserable, bro. As you see me now, I'm in a very bad mood. Eh? I don't know where to start to end. Na nikirudi home nitaongea na madhe, ndio I will talk, will issue, will sort this issue. But what about Kendi? I don't love her.
So Kendi bado humtaki kabisa?
Simtaki kwa maisha yangu. Juu yeye ndiye ameleta hii issue yote from airport. I thought ninakuja kuanza life poa, but Kendi naye ameimisuse hivyo. Yeah. So that is it, bro. Sasa tutafanya life has been that way.
So in short, like hii nyumba ni ya huyo mwanamke.
Ni yake. So is the one that aliniprovidea kwenda ng'ambo. Is the one that now nimeona life imechange from nikiwa ng'ambo. Nikitoka pia ng'ambo nimeona life nikiwa hapa Kenya life itachange hivi itajipa. So ndio imekuja kuharibika the way it is. So it is very hard for me nikitoka hapa hii jioni. That's why nikakutafuta. Kutoka hapa I don't know what next. Nitarudi maisha ya ghetto home or I don't know, because nimechanganyikiwa. I'm just confused the way I am. That is it.
Na umejaribu kumbembeleza, bro? Unajua wanawake wanapenda kubembelezwa.
I remember that night yenye tulitokea airport, that is usiku, hiyo mchana usiku wake sasa. Nilijaribu kadri ya uwezo wangu, at least kama mwanaume kuweka hii effort yenye nilikuwa nafanya, at least aone, understand that it was this and this, this, this. Kuwa Kendi alikuwa past tense, now yeye ni current situation. But she didn't understand. So nilijaribu, but yeye kwa sababu nimeona pia alikuwa amechange mind, amebook already flight. Now as we were speaking now, she's in London. So hii nyumba there is somebody is coming here. Yeah, mwenye simjui, but That is it.
Na kuna beshte yake yoyote mwenye unajua, mwenye maybe unaweza muongelesha pia naye aongee naye?
Hii miaka yenye tumekaa na yeye, she has never share with me her friend or his friends. Sijai.
Hujaiona? Hakuna hata mtu yoyote ashai kuja kwa nyumba?
Sijaiona totally.
Mnakuanga tu wawili?
Tunakwanga wawili, communication. At even London tumekwanga hivyo, tukienda tukikuja kwa nyumba, we are like family, yeah, husband and wife. Tukitoka twende job hivyo, so hatuna mambo mengi.
And do you believe like she loves you?
Yeah, our life history, nikiweza kuweza kusema kidogo, amekuwa akinipenda sana. She has been, unajua somebody who is anakupenda lazima akuwe supportive kwako sana. So some things amekuwa supportive, na mtu mwenye akupendi hawezi kuwa supportive hivyo.
Yeah, I know. Yeah.
Yeah, so she loves me. So I think that misunderstandable yenye ilikuwa airport, yenye Kendi alisababisha yote mpaka imekuwa hivi roomed, ndio ame give up nayo, ndiye akaamua kufly.
So unaona aje, which tuone tufanye aje ndio ikuwe like tusaidiane, like can you go back home?
I can go home because after here sina kitu ingine penye naeza enda, somebody to go where, friends, I don't have friends. Life yangu nilikuwa tu after kwa kampuni hapa Kenya, nikaenda London, so sina rafiki. What I can do ni kurudi home kwa ghetto, but hata nikirudi huko I don't love Kendi. Kendi must go.
Sasa Kendi ndio problem.
Kendi is the problem. I can go home because mother is a mother. Mwisho wa siku mama atabaki kwa mama.
Yeah.
But Kendi, I don't love her.
Unaonaje maybe we sit down, you and Kendi and the mom, we sort these issues. Unaonaje? Can we sort it?
We can sort it, but for me, I don't love Kendi. If you can sort it, I know mom atataka turudiane na Kendi, but me, I don't love Kendi. That is it. You know, if you know you are a man, if you don't love, you don't love.
So maybe una, yeah, I know.
And if you love, you love.
It's true. It's true. It's true.
Yeah. Okay.
So unaweza msamea but huwezi mpenda tena.
Yeah, naweza mpatia chance ya kumsamea, lakini si chance ya kumpatia akae ndani ya maisha yangu. I cannot allow such.
So in the next hours you will be out of this place.
I will be out of this place.
Oh.
You can imagine hata nikitoka hapa, I don't have any fare. So it's just to go. Yeah, it's just to go because ameniache na a situation that we had account. Tulikuwa tumesota, sasa tumesave pesa zetu. But sasa kulingana vile pia amenisaidia, I cannot ask her to give me money because has been supportive a lot. Na amejam, so ameenda. So I'm very totally down.
I'm sorry, bro.
Yeah.
I'm very sorry. So what we do, maybe tutaongea na mom.
Okay.
Yeah, I'll call the mom. Kama tunaweza kaa chini tuongee, tutapata tu solution, bro. I think hakuna kitu haiwezekani. We gonna find the solution na tuone juu kama sahii unajua, ukitoka hapa ndani bro itakuwa mbaya, but so tutaona tu venye tutakuwa tunasaidiana.
Sawa.
But nime appreciate sana ume reach out. So we gonna sort it out. Tutaona venye tutafanya.
Sa wewe ukienda kupeana hiyo information ama if you'll talk with my mom, then I will be waiting for your response.
Yeah.
Yeah, okay. Yeah.
So it's fine. Nime appreciate sana. So we tuta keep in touch, tutaongea.
Ah, ni sawa.
Okay.
I will appreciate.